Wananchi wa Isongole na wenzetu majirani walioshiriki katika tukio hili. Serikali jamani, nasikitika sana kwa matukio kama haya, tunapoteza nguvu kazi zetu. Nitoe pole sana.
Niwape pole wananchi wa Isongole akina Kayuni kwa msiba ambao umetukuta. Ni msiba wa kushtushwa. Wanafunzi wapo hapa wanamlilia ndugu yao waliokuwa wanacheza naye kwa muda mrefu. Kama alivyozungumza mtendaji.
Niwape pole wananchi kwa ujumla kwa kusanyiko lote hili ambalo mmekusanyika kwa ajili ya kijana wetu ambaye ametuacha. Poleni sana. Nadhani bila kuchelewesha muda nimkaribishe mwakilishi wa mkuu wa wilaya ambaye ni Dasi.
Awali ya yote, napenda kutoa pole nyingi kwa familia ya Angel ambayo wazazi wake wanamlilia leo. Kwa kweli tukio hili limetusikitisha sana. Ni kifo cha ghafla sana ambacho kimetokea, kimekatiza ndoto za Angel ambaye alikuwa na matumaini mengi huko mbeleni, lakini giza limetanda. Niwaombe wazazi wenzangu, watoto wetu ndio tunawafundisha kazi, lakini tuwe nyuma yao wanapofanya hizi kazi, tusiwaache peke yao. Kwani leo hapa tunamlilia Angel, lakini nadhani mwaka mmoja au miezi 9 kama 10 imepita, tulimpoteza tena mtoto wetu mpendwa kwa ajali kama hii ambayo imempata Angel. Kwa hiyo wazazi, tusirudi nyuma katika malezi, lakini malezi haya yaambatane na kuwashika mkono. Unapomtuma mtoto kazi, basi aambatane na mtu mkubwa, asiwe peke yake. Hilo ni ombi langu, na hii nimeleta salamu za mkuu wa wilaya, anawapa pole sana, na yeye amehuzunishwa sana kwa kifo hichi kilichotokea ghafla. Lakini kwa kamati yote ya ulinzi na usalama ya wilaya Ileje tunawapa pole sana.
Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa wilaya, dasi wetu, baba zangu wachungaji pamoja na mama zangu viongozi wa dini na serikali tuliojumuika hapa kwa pamoja, napenda kutumia fursa hii kwa dhati kabisa kwa niaba ya kamati ya ulinzi na usalama nikiongozwa na kiongozi wangu hapa mkuu dasi, lakini pamoja na jeshi la polisi kwa ujumla katika wilaya hii ya Ileje, kuwapa pole pole sana kwa msiba ambao tumeupata huu hapa wa mtoto wetu Angel Kayuni. Poleni sana na wapeni poleni sana kwa niaba ya jeshi la polisi. Ndugu zangu, naomba dakika 0 tu nitumie kuzungumza kidogo tu cha kukumbushana, japo wote sasa hivi hapa tupo katika majonzi, wote tunasikitika kwa maana kwamba mtoto wetu ametutangulia katika mazingira ambayo kwa kweli ni bahati mbaya sana. Yaani ni bahati mbaya sana kwa sababu tulikuwa tunategemea makubwa sana kutoka kwa huyu mtoto, kwa maana kwamba kama ilivyo jamii, kama ambavyo Mwenyezi Mungu alivyotuumbia jamii yetu, huwa tunarithishana kwamba walianza mababu zetu, tunaendelea, tumekuja kizazi chetu sisi, lakini pia tutakuja kuwaachia watoto zetu ambao wako shule sasa hivi na wao ambao wengine ambao wanaozaliwa, ili mradi dunia iweze kuendelea mpaka pale mapenzi ya Mwenyezi Mungu atakapokuja kutimia, atakapokuja kuisimamisha dunia. Lakini kwa tendo ambayo imetokea hapa mbele yetu ya kumpoteza kijana wetu Angel, hatuna mtu wa kumlaumu. Ndio maana hakuna mpaka sasa hivi sheria kusema kwamba anaweza akanani akachukuliwa mtu sheria, kwa maana kwamba ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba inamlinda mwananchi wake, kuhakikisha kwamba kila mtu anaishi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, yani toka amezaliwa mpaka vile anapokuja kufariki, ili mradi utumishi wake naye uweze kutumika mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapokuja kumchukua hapa duniani. Lakini kwa mazingira watoto wetu ambaye ametuondokea hapa, kuna kitu kidogo tu ambacho tunatakiwa tujifunze, kwa maana kwamba sisi ni wanadamu, tunakuwa tuna siku tatu, tunakuwa tuna jana, tuna leo na kesho. Hii siku ya jana inakuwa ni kwamba inatufundisha kwamba kilichotangulia kule ili kuja kutupa dira tunakoenda mbele. Siku ya leo ni siku ambayo tunayoitendea kazi, lakini kesho ni uzoefu ambao tumeupata kutokana na siku ya jana, kusudi kitu kilichotokea jana kisiweze tena kuja kurudia kesho.
Kwa hiyo kutokana na tendo ambalo tumeliona hapa leo, tulikuwa tunaomba tujifunze kitu kidogo tu. Hakuna mtu ambaye tunayemlaumu, lakini tunajifunza ili mradi kwamba kesho tena isije ikatokea tena tatizo la namna hii yani. Kama ambavyo tulikuwa tumezungumza mwanzo kwamba ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba kila mtu anaishi, adhulumiwi wala afanyiwi ukatili wowote, anaishi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na anatumikia humu duniani kwa mujibu ambavyo Mwenyezi Mungu alivyokuwa amemtuma kwamba misheni yake humu duniani iweze kufika yani. Hatutarajii kuona kwamba mtu yote anakuwa anakatisha hapa katikati yani. Kwa hiyo jukumu la serikali ni mamlaka ambazo zimewekwa na Mwenyezi Mungu ili mradi ziweze kusimamia kazi ya Mungu hapa duniani. Kama hivi ambavyo unavyoona tuna baba mchungaji leo anatuongoza. Majuzi alikuwa ni mtoto mdogo, amelelewa, sasa hivi anafanya kazi ya Mungu. Na ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea kije kifanywe pale ambapo baba askofu atakapostaafu, baba yetu mchungaji atakapostaafu, viongozi wetu wa dini watakapostaafu, tulikuwa tunategemea labda kazi ya Mungu ije ifanywe na mtoto wetu huyu hapa Angel. Lakini leo tunaona kwamba imekatikia hapa. Bado tuna watoto wetu wengine ambao tuna jukumu pia la kuwalinda wasije wakapita tena katika mapito ambayo wamepita Angel, mwisho wa siku dunia ikaje ikakosa viongozi yani. Kwa hiyo katika ile ambayo lilotokea hapa jamani, tunatakiwa tujifunze. Sasa kwenye jamii yetu ya Isongole, wilaya yetu nzima ya Ileje, tunatakiwa watu tujifunze kubadilika, kwa maana kwamba katika wilaya yetu hii hapa mabadiliko yamekuwa yakifanyika kwa nguvu mno yani. Kitu chochote kinachokuwa kinafanyika kuelekea maendeleo, na maendeleo yapo ili kuweza kuhakikisha kwamba maisha ya mwanadamu yanaboreka. Kwa maana kwamba huko karne za nyuma huko kulikuwa hakuna vitu vinavyoitwa magari, lakini sasa hivi vipo. Karne za nyuma huko kulikuwa hakuna umeme, lakini sasa hivi umeme upo kwa ajili ya kuboresha. Kuna ndugu zetu ambao walifariki kwa kutokana na moto unawashwa kwenye nyumba tu unaungua, lakini sasa hivi imekuja teknolojia ambapo badala ya moto ule kuwashwashwa tofauti tofauti, sasa hivi tunatumia mkaa. Zama za zamani kabisa hata kiberiti kilikuwa kipo, watu wanapekesha gogo, saa nyingine linalipuka linawaka vibaya, watu kuna wenzetu ambao walifariki kizama zile, lakini kutokana na maendeleo hayo yote imeenda imeboresha. Sasa hivi tunasikia kesi za moto, kesi za nini zinaenda zinapungua. Hali kadhalika kwenye upande wa usafirishaji na yenyewe pia unafanyika maboresho yani. Ukiangalia kwenye maeneo ya mijini mijini huku tunaona kuna upungufu mkubwa sana wa magari ya ng'ombe. Hata ukienda kwenye miji mingine unaweza usione kabisa gari la ng'ombe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaenda vinatoka taratibu taratibu. Hatusemi kwamba magari ya ng'ombe yasiwepo, lakini kama ambavyo alikuwa amezungumza mheshimiwa mkuu wa wilaya, hivi ni vitu vinatakiwa vilasimishwe. Sasa kwa upande wa ng'ombe inakuwa ni ngumu kabisa aingie kwenye sheria ile ya usalama barabarani. Kwa hiyo tunatakiwa tuende tunatoka taratibu taratibu huko kwa mujibu ambavyo tutakavyokuwa tunaweza yani. Kwa maana kwamba kama ambavyo tulikuwa tumeanza yani, kama ilivyokuwa imeanza mwanzo yani, kwamba zamani ilikuwa watu wanapanda mapika hapo magari ajabu ajabu. Sasa hivi amekuja mabasi, hali inaenda inaboreka. Kwamba zile pick up watu walikuwa wanaanguka anguka ovyo huko, lakini kwenye mabasi watu wanasafiri vizuri. Lakini japo ajali zile bado, lakini zimepungua.
Hapo kati lambalamba walitaka kutishia usalama, kuchonganisha, lakini serikali imeingilia kati kupiga marufuku. Haleluya! Mwanadamu, Mungu alikuumba ili utende matendo yaliyo mema. Haijalishi unaabudu dini gani. Dini yangu ya Church of God haitanipeleka mbinguni nisipokuwa na matendo mema. Kitakachonipeleka mbinguni ni matendo mema mbele za Bwana. Tunamtazama mwanamke mmoja. Huyu mama alikuwa anaitwa Dorcas. Biblia inasema alijaa matendo mema. Hakujaa matendo mabaya, bali alijaa matendo mema. Haleluya! Tunapoishi chini ya jua, inatakiwa tuwe na matendo mema. Lazima ujiangalie mama, lazima ujiangalie baba, unaishi vipi katika maisha yako? Unaishi vipi na jamii? Lazima ujichunguze na kujiangalia. Mungu anachotaka tuwe na matendo mema. Haleluya! Huyu mama alikuwa vizuri. Huyu mama alijaa matendo mema. Biblia inasema ulifika wakati akaugua akafa. Huyu mama alipokufa, Biblia inasema watu walikumbuka matendo mema aliyokuwa akiyafanya. Wamama walikuwa wanalia, wanaonyesha zile nguo alizokuwa akizifanya. Haleluya! Lazima uangalie Uwe na matendo mema katika kitongoji, uwe na matendo mema katika kata yetu ya Isongole. Hatuhitaji wachuna ngozi, hatuhitaji majambazi, hatuhitaji makahaba. Tunahitaji matendo mema ya shamiri katika kitongoji cha Isongole. Miaka ya nyuma, kama mtu alikuwa anafanya uchawi, anafanya mambo yasiyofaa, unakuta vijana wanasema hebu hili kaburi lifike tu kwenye magoti. Wanasema tuwe tunamfukia haraka, maana alijaa matendo mabaya, matendo yake yanamsindikiza. Lakini Bwana anataka tuwe na matendo mema. Haleluya! Tuache kubomoa ndoa za watu, tuache manye watingi ukituyali enga enda paka ya tukupasha. Ujae matendo mema mama, ujae matendo mema baba. Hilo ndilo kusudi Mungu alikuumba. Haleluya! Hebu Mungu atusaidie. Lazima ujue wewe unapita katika hii dunia. Ulipozaliwa utambue ipo siku utakufa.
Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo nao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Amen.
Waliotoweka sio kwamba wametenda mabaya, na sisi sote tulio hai sio kwamba tumetenda mazuri, bali ni kwa neema yako, bali ni huruma yako kwetu, bali ni kwa neema yako, bali ni huruma yako kwetu. Tusaidie Bwana Mungu wetu, roho yetu iwe mikononi mwako, tusijefurahi na mambo ya dunia, mapombe na anasa nyingi. Tusaidie Bwana Mungu wetu, roho yetu iwe mikononi mwako, tusijefurahi na mambo ya dunia, mapombe